Unichunguze.
Msamaha, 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 twakuomba msamaha.
Msamaha, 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 twakuomba msamaha.
Msamaha, msamaha, rehema, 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 twakuomba rehema,
Rehema, rehema, kuomba rehema, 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 twakuomba rehema.
twakuomba rehema.
Karibu kwa maombi ya kujitakasa mbele ya Mungu wako.
Yesu, Mungu wetu mtakatifu,
Haleluya.
Sifu jina lako Mungu mtakatifu.
tunakuwa mbele ya macho yako Bwana, leo Bwana, tunaanguka mbele yako Yesu, turehemu, tusafishe kwa damu yako Yesu, damu yako yenye ukali ambayo imwagwa kwenda kumwagika Golgotha kwa ajili yetu Bwana.
Mungu, tunajishusha chini ya uvuli wako, tukishuka na kunyenyekea chini ya uvuli wako kimbilio, tukitambua kwamba kimbilio sisi hatufai mbele zako. Sisi Bwana hatufai kuleta hata maombi fulani mbele zako.
O Yesu Bwana, tusamehe katika yote ambayo tunayoyaendea yasiyokupendeza mbele ya macho yako Bwana Yesu.
Ndio maana Bwana tunashuka na kunyenyekea chini ya uvuli wako, tukialika rehema zako Bwana na utakaso wako uendelee kutuonekania.
Takasa kwa damu yako, tuhurumie Bwana wetu Yesu Kristo, ili kwamba tukubaliwe na wewe Bwana.
Turehemu Bwana kwa yote yale Bwana tunaweza kuwa tulikutenda
O Yesu, hatustahili
Mapenzi yako
pasipo kujua, na yale Bwana tuliyoitenda kimbilio kwa ignorance kimbilio, tunaalika Bwana ututakase, utuoshe, uturehemu, utusafishe kimbilio.
kulitaja jina lako. Neno lako linasema kwamba tusilitaje jina lako bure. Yesu turehemu, tusafishe kwa damu yako. O Yesu turehemu, turehemu kwa damu yako, ili kwamba tupatikane mbele yako.
Rehemu Bwana mienendo yetu, rehemu maneno yetu, rehemu mawazo yetu, turehemu kimbilio matendo yetu yote kimbilio tuliyoyatenda sio kurudisha utukufu.
O Yesu, o Yesu, turehemu katika yote ambayo tunayatenda mbele ya macho yako, kwa jina la Yesu
Tunahitaji uweza wako Bwana uendelee kuwa pamoja nasi.
O Yesu,
Damu yako takatifu kimbilio endelee kutuonekania, kututakasa, tutakase roho, itutakase mwili, tutakase nafsi.
tuhurumie Yesu, kwa jina la Yesu, safisha kwa damu yako Bwana.
Acha Bwana endelee kuonekana na kujidhihirisha kwetu.
Oh,
Usingelituacha na kutupungukia kamwe. Kama wewe Bwana hukututakasa, nani tena mwingine Bwana atatutakasa?
ni wewe Yesu.
Kama Bwana wewe haukuturehemu, nani mwingine Bwana ataturehemu? Bwana wewe ni mwingi wa rehema kimbilio. Tunakualika msaada wa karibu, endelea kutuonekania. Acha Bwana neema ya rehema zako Bwana itushukie kwa siku ya leo, ili Bwana maombi yetu isingelikuwa chafu mbele zako, isingelikuwa kelele mbele zako Baba, lakini Bwana ipate kupata kibali mbele zako kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Bwana. Oh Yesu, Yesu
Asante kimbilio kwa kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi, kwa uwezo wa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Haleluya.
Ameni.
Tungali tunaendelea tu katika hali ya maombi. Tunafika muda mzuri wa kualika Roho Mtakatifu. Haleluya.
Ameni.
Hatuwezi tukaendelea ama hakuna kiote kile tunaweza tukafanya kwa muda kama na huu ama maishani mwetu mote bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Ameni. Ameni.
Ndio maana huwa mara mingi ninaambia watu kusema eti taka sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Ameni.
Taka sana kuongozwa na Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu hajawahi kukosea. Haleluya. Anaweza kupitisha hata anaweza kuongoza munjia yenye unaona kusema eti mbona hata hii njia ni kama vile ni mauti njio yenyewe ninaendelea, lakini machoni pa Mungu unaonekana ni safi. Haleluya. Lakini tuwe tayari saa yote kumwalika Roho Mtakatifu aongoze maisha yetu. Haleluya. Na tumfanye kuwa rafiki wa karibu. Haleluya. Kunamfanya saa vile yeye njo mtu wako wa kuongea naye kila saa. Haleluya. Basi tunaalika wimbo wa kutuongoza kwenye Roho Mtakatifu, kualika Roho Mtakatifu ili Mungu apate kututawala mahali hapa. Karibu kwa wimbo. Basi twende.
Oh, shuka tena. Oh, shuka tena.
Shuka tena kama siku ya Pentekoste, oh, shuka tena.
Kama
Shuka tena kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena.
Oh, shuka tena. Oh, shuka tena. Kama siku ya Pentekoste, oh, shuka tena.
Oh, shuka tena. Oh, shuka tena kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena.
Tukaribie Baba,
Tunakuomba utukaribie Baba, tunakuomba.
tukaribie
Masia, tunakuomba utukaribie Baba, tunakuomba.
Baba, tukaribie Baba,
Tunakuomba utukaribie Baba, tunakuomba.
aina
Naenea Baba tenda kazi, saa inaenea Baba tenda kazi.
aina enea,
Baba tenda kazi, saa inaenea Baba tenda kazi.
aina enea,
Baba tenda kazi, saa inaenea Baba tenda kazi.
aina enea, Baba shuka Bwana,
Saa inaenea Baba tenda kazi.
aina enea, Baba tuko hapa,
Saa inaenea Baba tenda kazi.
aina enea, Baba tuko hapa,
Saa inaenea Baba tenda kazi.
aina enea, Baba tenda kazi,
Kazi. Saa inaenea Baba tenda kazi.
aina enea, Baba tenda kazi.
Saa inaenea Baba tenda kazi. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Alika Roho Mtakatifu atuongoze kwenye ibada ya leo. Alika Roho Mtakatifu atuongoze maisha yetu yote.
Sifa na heshima presence yako Bwana, tunakualika uwepo wako Bwana, ututawale, utuongoze na kutuonekania.
O Yesu, tunakualika kimbilio, tunaalika Roho wako Mtakatifu kimbilio.
Tunatambua na kujua Bwana ya kwamba hatuwezi lolote bila wewe.
Tunaendelea kushuka na kunyenyekea chini ya uvuli wako Baba, sababu
Sifa na heshima zako
Utujaze nguvu Bwana, utuwezeshe kimbilio, utuinue na kutusimamisha
tuna reconnaître kimbilio, bila nguvu zako, msaada wa karibu, hatuwezi tukaenda fasi.
tunakuwa mbele zako
Bila Roho wako Mtakatifu kimbilio, hatuwezi tukafanya lolote.
kutoka kwenye magonjwa yote ya kila aina yanayotusumbua Bwana.
Tutazani tunafanya mambo kimbilio yanayokupendeza, kumbe tayari tumeshapotoka, kumbe tayari kimbilio tumeshakuwa kwenye giza.
Tunahitaji nguvu zako za kiroho na za kimwili ili tuendelee kusimama imara Bwana, ili tuendelee kukupendeza, ili tuendelee kulihimidi jina lako,
Lakini Bwana, wewe ukitutumia Roho Mtakatifu kimbilio,
Sifa na heshima zote Baba
ili tuendelee kukutukuza Bwana.
hata miguu yetu kimbilio, paza miguu yetu zitaendelea kuonekana kuangaziwa kila siku.
Onekana onekana El Shaddai, onekana
Acha Bwana uendelee kuonekana kuangaza, kutuma Roho wako Mtakatifu kimbilio.
ututawale Baba, ututawale kimbilio,
heshima
Tuma Roho wako Mtakatifu kimbilio, aendelee kushusha hekima mahali hapa, aendelee kushusha hekima na busara ndani ya wana wako.
ututawale Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, ututawale,
Roho wako Mtakatifu kimbilio aendelee kutuongoza. Roho wako Mtakatifu atawale sehemu yote hii.
tuonekanie
Roho wako Mtakatifu atawale kanisa nzima.
Tuongoze katika ibada yote nzima, uwe pamoja nasi Mungu Mtakatifu, uwe kutuongoza katika nyimbo, katika mahubiri, katika sifa na maabudu, katika presence katika vyovyote vitakavyopita katika mchana wa leo.
Roho wako Mtakatifu aendelee kutufunza mengi kutoka mbinguni. O Yesu, onekana na kujidhihirisha kimbilio. Roho wako Mtakatifu kimbilio atawale vipindi vyote vinavyobaki.
Tunaalika presence yako Baba, uwe pamoja nasi.
Roho wako Mtakatifu pia kimbilio atawale hata na kwenye wako manyumbani kimbilio.
Fadhili zako zikaendelee kutulinda. Tunakuwa unastahili, tunakuabudu, tunakusifu, tunashukuru.
Roho wako Mtakatifu atawale, awatawale wote, awaongoze.
Sifa na heshima zako Baba, unastahili, hakuna kama wewe Baba.
Roho wako Mtakatifu kimbilio aonekane kuongoza kanisa la Neema kimbilio.
Acha tena kuwa pamoja nasi, tunakualika Baba, tunakualika Mungu, tunakualika Baba uwe pamoja nasi.
Roho wako Mtakatifu aendelee kuleta hekima. Roho wako Mtakatifu kimbilio aendelee kufundisha wana wako kimbilio.
Tunakuwa
O Yesu, tunakualika kimbilio, hatutachoka, tunakuhitaji kimbilio, msaada wa karibu. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini. Haleluya. Ni muda mzuri wa kuharibu na kukemea nguvu zote za giza.
Kisha tutaenda tunaombea mahitaji mbalimbali na hata pia mahitaji za wagonjwa. Haleluya. Basi tunaimba kawimbo kadogo, kisha tunaomba maombi ya kukemea mapepo na kuharibu nguvu zote za giza. Haleluya. Babiloni umeanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni ameanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni ameanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Ameanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Mapepo zote zimeanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni, haleluya, ushindi ni wa Bwana Yesu. Imba magonjwa yote yameanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Ameanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Imba Babiloni ameanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni ameanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Uvivu wote umeanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni ameanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Uvivu wote umeanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni, haleluya, anguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Madhaifu yote yameanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Babiloni ameanguka, ushindi ni wa Bwana Yesu. Karibu kwa maombi ya kukemea nguvu zote za giza, kuharibu nguvu zote za visukumizi vyote mbalimbali kwa watoto wa Mungu. Karibu kwa maombi. Wa milele Mungu wa Israeli, Mungu wa kuitoa na kuitika, tunaendelea jileta mbele zako kimbilio, tukialika Bwana moto wako ulao kushuka na kuteketeza nguvu zote za giza Bwana, nguvu zote za kuleta madistraction mbalimbali ndani ya wana wako.
Ninaenda kuharibu na kuteketeza nguvu zote za giza, nabomoa na kuvunja pepo za kila aina, pepo Bwana za magonjwa ninaharibu na kuteketeza Bwana.
Ninakemea na kuharibu, ninateketeza kimbilio.
Ninamtangazia shetani kushindwa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Ninaalika Bwana nguvu zako Bwana ziendelee kushuka na kuharibu na kuteketeza.
Mahoma ndani ya watoto, mahoma ndani ya wakubwa,
Tunakemea na kuharibu kimbilio, mauti yote mbalimbali kimbilio tunaziharibu na kuziteketeza.
habari za mauti na misiba tunakemea na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Naomba uonekane Bwana, naomba uonekane kimbilio, naomba uonekane Shaddai.
Tunaalika Bwana ulinzi wako ulinzi kutoka mbinguni kimbilio, pate kulinda mafamilia zetu za mbali na za karibu kimbilio, onekana na kujizirisha kimbilio.
Tulihimidi jina lako na kutukuza, jina lako likitukuzwa, onekana Bwana.
Tunakemea, tunakataa mauti, tunakataa magonjwa, tunateketeza na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio, El Shaddai, jina la Muumba wangu, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Tunaendelea kutangaza ushindi ulioshinda pa Goligota upate kushinda ndani ya maisha yetu. Ushindi ulioshinda pa Goligota, msaada wa karibu, upate kushinda Bwana ndani ya mili ya waliokuwa wagonjwa. Ushindi ulioshinda pa Goligota, msaada wa karibu, upate kuendelea kushinda ndani ya mafamilia ya kimbilio ambazo Bwana zimeweza zoofika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha Mungu uonekane, acha Mungu usimame, usimame kimbilio ya giza inyenyekee na ishuke ilungule kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kimbilio kwa kuwa ushindi wako na utaendelea kuonekana ndani ya maisha yetu, utaendelea kujidhihirisha usiku kama vile mchana, utaendelea kujidhihirisha kimbilio ndani ya kanisa yako.
Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba hivi na kuamini. Amen. Haleluya. Basi tutaalika mtumishi vya Mungu kuombea mahitaji zote kwa jumla. Kuna wagonjwa, kuna wadhaifu, kuna hata pia wenye wako wana mahitaji mbalimbali. Karibu kuwaombea. Asante.
Mungu Baba yetu, muumba mbingu na nchi, tunakuwa mbele yako kwa wakati huu wa jioni ya leo. Tuko katika hekalu lako Bwana, tukileta mahitaji yetu mbele za macho yako Bwana Yesu. Tunaona watu wengi ni wagonjwa kwa muda kama na huu, tunawaleta katika mikono yako Yesu, waguse, maana wewe ndio unakuwa kimbilio letu, ngome, msaada wakati wowote. Ni wewe ndiye tunategemea usiku na mchana Bwana. Tunawaweka kwenye hospitali ya mbinguni Bwana, watendee mema sawasawa na fadhili zako, wakubwa kwa wadogo Bwana. Mbele yako Yesu pate kuwagusa. Tunakemea nguvu za homa kali katika jina la Yesu, magonjwa mbalimbali ambayo inatesa watu wako Bwana, kwa jina la Yesu tunayakimbiza, kwa jina la Yesu yapate kwenda habusu, kwa jina la Yesu Kristo. Na mahitaji mbalimbali, kuna wengi wanakuwa wadhaifu Bwana, wajiwezi kwa hali ya kiroho. Mungu watie nguvu kwa jina la Yesu. Na matatizo mbalimbali ya vifo wanalia, Mungu lete faraja kwao, wale wote ambao wanalia, wale wote wanasumbuka katika hali ya kukosewa chakula, katika hali ya kukosewa mavazi, katika hali ya umasikini. Mungu tunaomba kwa jina la Yesu Bwana upate kutendea watu wako sawasawa na fadhili zako. Tunawaweka mikononi mwako kwa wakati huu wa leo. Asante Yesu, sababu utawatunza na rehema yako na neema yako itawashukia. Kwa uwezo wa jina la Yesu tuomba na kuamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakaa. Mungu awabariki. Basi tunafika muda mzuri wa kukaribisha wageni wetu. Ikiwa unajua kwamba ni mara ya kwanza unatutembelea kwenye kanisa hili la Neema, basi tunahitaji usimame ili tupate kutambulishana, tusije njiani, tusije tukakosa jina la kukuita tukasema hey, jambo jambo. Sasa sio vizuri. Haleluya.
Amina.
Ni vizuri tujuane kwa majina. Haleluya.
Amen.
Ndio tuko wote wana wa Mungu, lakini majina nazo tunazo. Karibuni.
Amina.
Amen.
Amina.
Jina lako da Ushindi. Mbona tu ya kukaribisha tu na ikala dada? Majisikilia yako haya. Kwa Mungu akukwake vya haya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumkaribishe dada yetu kwa jina la Yesu. Tutafanya salamu esinya ya kwanza ambayo ni kumkaribisha, then ya pili ni kumsalimu. Haleluya.
Amen.
1, 2, 3. Karibu ndugu, na Mungu akubariki pamoja na 1, 2, 3.
Karibu ndugu, akubariki pamoja na sisi.
Jambo ndugu, amani kwako.
Jambo, amani kwako.
Mungu akubariki. Unaweza ukakaa sasa. Da Ushindi. Njoo da Ushindi.
Amen.
Asante. Karibu sana, isiwe ya mara ya kwanza ama ya mwisho. Haleluya.
Amen.
Basi karibu tena nyingine siku na uendelee hata ulete wengine. Tunafika muda mzuri wa kusikia kile ambacho Mungu alitenda kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Kwenye wiki hii, karibuni. Ikiwa una ushuhuda, tunakualika ushuhudie makuu ambayo Mungu alikutendea kwenye wiki hii. Karibu. Basi tutamwalika Mama Anwari atusaidie aombee shukrani zote. Karibu.
Tuombe. Asante Bwana wa makazi, tunakushukuru, tunasema asante kwa maana wewe ni Mungu unaenea na unatosha kwa ajili ya maisha yetu. Mungu, tazama saa wakati kama na hii, wana wako wamekwisha kushukuru. Mungu amekwisha kuturudishia sifa na shukurani. Mungu umewatendea mema, umewatendea makuu na maajabu. Mungu, nenda ukaendelee kuwatendea sawa vile ulivyowatendea. Mungu, wengi wameweka ahadi mbele zako, nenda
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tunafika muda mzuri wa kusikiliza mahubiri kutoka kwa waimbaji wetu. Tunawakaribisha kwa wimbo moja na watapita wanaendelea na sifa na maabudu. Karibu.
Zipenda hazina hukumu,
Nchi imejaa
fadhili za Bwana, za
Bwana
Mungu. Nchi imejaa fadhili
za Bwana, za Bwana
Mungu.
Pigieni Bwana
Vigelegele,
enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Pigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani. Nchi yote na imwogope Mungu, wote wakao duniani. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanywa na jeshi lake lote, kwa pumzi ya kinywa chake, kwa pumzi ya kinywa chake.
Kusanya maji ya bahari, fungu fungu iweka vilindi
Katika ghala.
Yetu ya siku ya leo. Haleluya. Jikaze tu ingie kinaganaga. Haleluya. Ingia ndani ndani kabisa pamoja na Mungu wako na utajisikia presence ya Mungu mahali hapa. Haleluya. Basi maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Maisha yangu nimpe nani?
Nimpe nani? Oh, maisha. Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Maisha yangu
Maisha yangu nimpe nani? Oh, maisha. Tuimbe watoto wetu sie tuwape nani? Watoto wetu sote tuwape Yesu awatawale. Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu huduma yangu mie nampa nani? Huduma yangu mie nampa Yesu atawale.
Leo liinuliwe na libarikiwe jina lako, kwa kuwa uko Mungu mwema, uko Mungu wa matendo makubwa, hakuna aliye kama na wewe. Uko Mungu wa muujiza, uko Mungu wa matendo makubwa kimbilio. Wewe unayefanya kimbilio kila mtu kumtosha kimbilio ndani ya pieje zenye iko ndani. Mungu unaendelea kufanya rehema zako kwa kila mmoja. O Yesu, liinuliwe na libarikiwe jina lako. Uko Mungu wa bien, uko Mungu unayestahili, uko Mungu Bwana tunayeinua usiku mchana wa leo kimbilio. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe kimbilio. Utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu na heshima ni zako Baba. Pokea sifa na shangwe kutoka midomoni mwetu mchana wa leo. Hakuna aliye kama na wewe. O Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza mchana wa leo. Asante Yesu. Haleluya. Waajabu, Yesu ni waajabu. Haleluya. Waajabu, Bwana ni waajabu. Nikiona vitu ulivyoumba, hiyo ni kwa uwezo wako. O Bwana, fadhili ulizo nazo kwetu ni za ajabu. Baba. Oh, nara, nara, narekele, narekele mo. Tuimbe sote. Oh, nara, nara, narekele, narekele. Tuimbe sote limoja tena. Oh, nara, nara, narekele, narekele mo. Haleluya. Haleluya. Mungu ni wa bien sana. Haleluya. Mungu ni wa bien, tunaweza tukaketi. Jina la Bwana libarikiwe milele na milele. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya maabudu na sifa ya siku ya leo. Hivyo ndio gisi alipenda ikue. Jina lake liinuliwe milele na milele. Basi acha tuombee mhubiri wa siku ya leo apate kutulisha neno la siku ya leo. Haleluya. Wa milele Mungu wa Israeli, Mungu wa kuita na kuitika, tunaliinua na kulibariki jina lako kwa kuwa Bwana tumefika muda mzuri wa kukula Bwana neno lako, ya kukula Bwana chakula kitamu kutoka kwako. Tunahitaji kimbilio, mhubiri atakavyosimama kimbilio, isionekane ni yeye mhubiri, bali aonekane Bwana ni wewe ukisema ndani mwake. Na Bwana anaponena nasi kimbilio, tunahitaji yapate kuzaa matunda na tupate kuyatembelea sawa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo, muwezeshe, mpatie nguvu, mpatie Bwana courage ya kuendelea kufanya injili katika wewe, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba na kuamini. Amen. Karibu kwa mhubiri wetu wa siku ya leo na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na muda ulio mchache ambao tutakwenda kuona ni namna gani Mungu anatuambia kwa wakati huu wa jioni ya leo. Tunashukuru Mungu wetu ambaye aliyetuwezesha kufikia siku hii ya leo, kumaliza wiki, ijapokuwa tunapita katika shida nyingi nyingi, lakini Mungu yuko pamoja nasi. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo bila kukawia, tutakwenda kuangalia neno letu la leo jioni ambalo linasema sisi ni barua. Sisi ni barua, na kwa hiyo barua inasomwa na watu wote. Sisi ni barua. Tunasoma katika Wakorinto wa pili sura 3 Na mstari wake wa pili hadi wa tatu. Tuone Paulo anasema nini kwa Korinto. Tusome katika jina la Yesu. Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Amena. Aseme sisi ni barua ambayo inajulikana na inasomwa na watu wote. Ikiwa ndugu yangu ulimwamini Yesu Kristo, tunakuwa ni barua ambayo kila mmoja anasoma. Ni kama vile mfano wakati tunapokuwa shuleni wanatuambia kwamba tuandike barua. Aseme uandike brief. Uandike barua. Siku moja tulikuwa kwenye mtihani wakatuambia tuandike brief juu ya maparke kwenye parke ziko, au uandike kwenye stade mingine fulani, kama ushafika wapi uandike juu ya ile, labda uliona nini, ulifanya nini. Nikaandika vya parke na nikaandika kama kuna parke ambayo inakuwa certificate na siyaionaka. Nikawatanganya tu vile. Ase kuna parke ambayo inakuwa certificate na iko nzuri sana. Akakubali hiyo barua. Nikapata. Mungu wetu asifiwe sana. Sisi tunakuwa ni barua ambayo inasomwa na watu wote. Paulo alielezea neno hilo kwa ajili ya mwenendo wa waamini, kwa ajili ya mwenendo wa waamini. Kama mwenendo unakuwa mzuri na itakuwa yenye kupendeza Mungu. Kusomwa na watu wote. Inasomwa na watu wote. Inakuwa na mfano mmoja ambao kule kwetu Afrika kulikuwa na vitenge ambavyo vilikuwa vya wakina mama, na kwa ile vitenge vimoja vilikuwa vinatokea Burundi na vingine Tanzania kama sisahau. Na kwa vile vitenge kulikuwa visomo ambavyo vinaandikwa pale. Kanga mama, baba yangu kanga. Kuna moja ilikuwa inaandikwa usiolijua lisikusumbue. Wanawake wakanunua sana hiyo manguo. Yase iko na visomo. Kama mwanamke labda walikuwa wawili katika unyumba, kila mmoja ananunua kisomo kwa ajili ya mwenzake, kama vile kumchambua mwenzake. Na hiyo wamama wakahangaika sana nayo kisomo. Na sisi tunakuwa na visomo ambavyo tunakuwa navyo ndani yetu. Mungu asifiwe sana. Tunakuwa na kisomo na tuangalia. Na ufanye angalisho sana ile kisomo ambacho nakuwa nacho kisiwe kisomo kibaya mbele ya watu wengine ambao wanaangalia. Labda kisomo chako kinasema usilolijua lisikusumbue, sijui kama kinasema namna gani cha kutukanana, sijui. Na ile kisomo chako kiwe kizuri. Kunakuwa na shida fulani ambayo nimeiona, labda inaweza kuwa kisomo chako kiko kizuri au kiko kibaya, lakini jina lako sasa, sijui kama jina lako nalo ni vizuri, linaambatana na ile kisomo ambacho unakuwa nacho. Kuna kwa wamoja kule nyumbani walikuwa wanaita watoto wa kaharo. Kuna wengine walikuwa wanawaita sijui wanani, fitina. Fitina. Kuna wengine walikuwa wa mapigano, mafikiri, mawazo, manini. Sijui kama uko na ile kisomo cha fitina, sio kisomo kizuri. Hiyo sio kisomo cha mzuri. Ase fitina, mapigano, magumu, maana ni mateso, malipo, kagombana, sijui ni kisomo gani.
Kama uko na hiyo jina ubadilishe, uwe na jina nzuri ambayo itaambatana na kisomo ambacho kinakuwa ndani yako. Hiyo kisomo ambacho unakuwa nacho labda ni kibaya, tunaweza tukakisoma katika Wagalatia sura 5 na mstari wake wa 19, kama uko na kisomo kibaya. Wagalatia sura 5 na mstari wake wa 19. Wagalatia iko wapi? Mbona anakimbia?
Wagalatia 5:19 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, nishuke, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi wa chakula huo, ulafi wowote ule, na mambo yanayofanana na hayo.
Na mstari wake 19, soma pale. Kweli. Soma. Uzushi. Ndio.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amina.
Amen. Kama uko na hicho kisomo cha fitina, faraka, uzushi, usuda, ulafi, nini, hicho ni kisomo kibaya. Aseme watu kama na hao hawatarithi ufalme wa Mungu. Mungu atuhurumie sana. Lakini Paulo anatuambia kwamba tuwe na kisomo ambacho kinakuwa kizuri, tuwe na barua ambayo inakuwa ni nzuri, ambayo watu watasoma na watafarijika, watapata furaha, watapata msaada. Maana ukisoma hii Wagalatia 15 na mstari wa 22 utaona sasa ambayo inasema kisomo kizuri ambacho tunastahili kuwa. 5 na 22.
Hiyo Wagalatia
Wagalatia 22.
5:22 inasema, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amina.
Amen. Hiyo ndiyo kisomo ambacho Wakristo wanapashwa kuwa nacho: furaha, uvumilivu, utu wema, fadhili, kusaidia, mambo mengi sana. Hiyo ndiyo kisomo cha watu ambao wanamwamini Yesu, ndicho tunakuwa nacho, kama vile barua ambayo imeandikwa ndani yetu, ambayo kila mmoja wetu anatembea nayo na watu wote wanamsoma. Asema tunasomwa na watu wote. Ndivyo vile Paulo anasema kwa Wakorintho, tunasomwa na watu wote. Ukisema ukipita furaha ule napita, utu wema ule, haiko aseme fitina napita, haiko mapigano ule napita, ni furaha ule napita, amani ule napita, mtu ule napita, ale ule napita.
Hapana kivuruga
Hapana kivuruga ule, hapana mihali ule. Hapana mihali. Hicho kama uko na furaha, uko na upole, utu wema, hicho ndicho kisomo ambacho tunastahili kuwa nacho, ambacho watu watasoma Watasoma ile barua ambayo inakuwa ndani yetu na wanamwamini Yesu Kristo. Mungu asifiwe sana. Lakini ukiwa na kisomo kibaya cha kutukana watu wengine, ase watu kama na hao hawatarithi ufalme wa mbinguni. Ni kama vile tukisoma Mathayo sura 5 na mstari wake wa 14 ambao unasema ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Mathayo sura 5 na 14 unasema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema, nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni.
Tukuze Baba.
Amen.
Amen. Aseme sisi ni nuru ya ulimwengu, kama vile barua, ni kama vile barua ambayo inasomwa na watu wote. Sisi ni nuru ya ulimwengu ambayo tunaangaza. Kwenye tunapita tunaangaza, watu wote wanaona. Bahati yule anapita, Anuarite yule anapita, Midias yule anapita, dada Ushindi anapita, mtumishi Ale anapita, mimi napita, mtumishi wa Mungu hapa napita, Meshaki napita, Chandra napita, Dunia napita, Janvier napita, mama mtumishi napita. Wanatuona nuru na tunaangaza. Asa nuru yetu iangaze ndani ya mataifa au ndani ya ulimwengu, ndani ya watu wote. Na watu watakapoona nuru inakuwa ndani yetu, ase nao watamtukuza Mungu. Mungu asifiwe sana. Nuru inaambatana na hii barua, barua nzuri ambayo ina kisomo kizuri ambacho cha kuvuta watu waje kwa Yesu. Tena sisi ukirudia nyuma 13 aseme tena sisi ni chumvi ya ulimwengu. Soma tena pale baba, usichoke.
Tunashuka
Mathayo 5:13.
13, inasema, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Ila. Amen.
Amena.
Amen. Ase tena sisi ni inakuwa ni chumvi. Chumvi maana yake ni kuunga mboga ili kwamba ikolei, uwe na usikie msosi kama imekolea. Yule ambaye hakulagi ya chumvi hasikiagi kama vina msosi au vina ladha. Hakuna ladha. Unakula vitu viko matope. Kama walikukataza chumvi uko na shida. Lakini chumvi ni nani nzuri sana, ni elema nzuri ambayo inakoleza. Inakoleza ile chakula, unasikia kama uendelee kukula. Ni kama vile uko nakula bugali na nyamunyamu. Unajua nyamunyamu ya Kongo ile ya mbichi. Ile inafana sawa vile mkeke. Unakula bugali haushibi, haushibi, unaenda unapakiza, unapakiza, unapakiza. Labda utashtuka tumbo inapasuka. Kwa ajili ya utamu ya nyamunyamu. Na sisi ni chumvi, ni chumvi. Tunaunga watu wengine. Ile barua ambayo mnakuwa na ile chumvi iko mle ndani. Mungu asifiwe sana. Barua ambayo mnakuwa na ile chumvi. Lakini kama ile barua mnakuwa na, kama vile wanatuambia kwa masomo, sasa hii uandike barua utie chumvi mle ndani. Sasa ukoleze mule utie chumvi. Kama haukolezi hautie maadjective na vitu gani? Bali kanso. Hakutia maadjective. Ase uko snela, uko mike snela, uko banandi, maadjective. Uko dik dik, uko yelpsam, uko positive, unabadanganya pale vile unatia vya mzuri pale. Pale wanasema barua yako iko okay. Kama huatii maadjective, uko nasema sasa yogoru, yoge yoge, Yoke ari, yoke twende, yoke kuya, banatia kalamu hivi. Unapata zero.
Ayogi yote.
Yoke yoke. Lakini utie chumvi mule ndani, ukoleze. Wase uoneshe na mwangaza. Vilikuwa gani? Ulifikaga certificate, vikakuwa ukaparikia wapi? Vikakuya ukasaidia banani, ukacheza namna gani? Ile ndio mchumvi ulikuwa unatia mle ndani. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na sisi ndio vile tunakuwa barua ambayo inakuwa na mwangaza na inakolea, inakuwa na kachumvi mle ndani. Tunakoleza. Lakini kama uko barua ambayo iko inatukana watu wengine. Kuna wamama ambao wanatukana watoto. Funga wewe kaharo we. Toka mbafu kaharo we. Kama mama ashakukasirika analeta na vitusi wewe mbaya. Toka sura mbaya we mbafu we. Nyagaragata. Unakuwa na barua ambayo inakuwa mbaya, ambayo haina ladha. Haina ladha. Mungu atuhurumie sana na Mungu atusaidie katika maisha yetu ili kwamba barua yetu ipate kusomwa na watu wote na ipate kuwa na mwangaza na iwe na ladha ndani ya maisha ya watu wengine ili kwamba watu waje kwa Yesu Kristo. Mungu atubariki. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mhubiri wetu Mungu amubariki na amuongezee kwenye hilo neno lilitoka. Haleluya.
Amen.
Nadhani tunafika muda mzuri wa kumtolea Mungu wetu. Ikiwa ulileta sadaka yako basi karibu uitie hapa, na ikiwa ni Swish, kuna namba ya Swish ambayo kanisa inayo. Ile papia iko wapi?
Sio kama nilitiaga wapi? Acha niangalie namba ya Swish.
Kama unahitaji kuswish utamuona tu tena yeye mtumishi bya Mungu atakupatia namba ya Swish ya kanisa, sababu yawezekana karatasi ya Swish imepotea ama imesahaulikwa kwenye imewekwa. Sasa karibu kumtolea Mungu wako sadaka. Haleluya. Basi kuna mwingine pia ama ni ndio yote. Tuombee sadaka yetu. Namba yetu ya Swish ni 123 486 1407. Sijui kama kuna mwenye anahitaji. Basi tuombee sadaka yetu ili tusikie matangazo. Haleluya.
Amen.
Yeah. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetupatia kibali cha kutolea sadaka kwa siku ya leo. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Na nahitaji kimbilio. Tunakuomba kimbilio, ubariki waliotoa na wale Bwana ambao hawakutoa hawakupata kimbilio, uwabariki siku nyingine ili wapate kutoa kimbilio. Wapatie pia na courage kimbilio ya kutolea, na wote Bwana waliotoa siku ya leo kimbilio, endelee kuwapatia courage ya kuendelea kukukumbuka kila leo ndani ya maisha yao, ya kwamba Bwana wanastahili kukutolea. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Na sadaka pia Itakayo tunatia kazi ambayo sadaka Bwana itakayoenda fanya mikononi mwako Kimbilio. Nahitaji Kimbilio ifanye kazi vizuri na ibarikiwe hiyo pamoja na wewe kwa uwezo wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu mtumishi kwa matangazo ikiwa yapo.
Tunashukuru kwa wale ambao waliofika ile dimashi ambayo imepita, ambayo tulikuwa na mgeni, tumebarikiwa vya kutosha na tulionekana kuwa ni wengi, na ile ilipendeza wageni wetu. Kama wangekuta tuko sawa vile hivi, wangesema hii kanisa itafungwa tu inaisha. Lakini walikutana tunajaa, na ile ilipendeza. Kwa hiyo ni vizuri sana kuona mgeni na kumpokea, inakuwa yenye maana na yenye kupendeza. Kwa hiyo tunawalika kwa siku nyingine ya Dimashi tuendelee kufika. Dada yetu Ushindi, ionekane ushindi kabisa katika kukuja tena, usichoke. Ase ni mbali, hapana, sio mbali. Treni ziko eko zinatembea wakati wowote, uje na usikie maneno ya Mungu. Na kwa wale ambao labda naona kama sisi sote tuko wa mazamani, hauko na mgeni, tungesema kwamba kama haujasaini karatasi ya kuwa mwanamemba wa kanisa hili, karatasi ziko na unaweza kuiomba ukasoma mikataba ambayo inakuwa mle ndani, na kisha unasema nakubali, nitakuwa mfuasi wa hii kanisa, itakuwa ni vizuri. Na kama hujabatizwa, karibu uje ubatizwe. Asante sana. Na nadhani hakuna ingine ila tutaendelea kuombeana. Dada yetu, mama yetu Jane alipatwa na msiba kama vile tumetangaza katika grupu ya kanisa. Kaka yake amefariki. Kama utapata muda wa kumpigia simu au ufike kwake kumuomboleza, itakuwa ni vizuri, pamoja na kukumbuka wengine ambao wanakuwa wagonjwa, kuwaombea. Mungu ataendelea kutubariki. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame. Nadhani imekuwa mwisho hivi wa ibada yetu. Na tutaalika ndugu Janvier atuombee maombi ya mwisho. Karibu.
Tunakushukuru Mungu mtakatifu, ni muda wa kuelekea nyumbani, tunaomba pamoja nasi. Umekuwa pamoja nasi katika ibada yote nzima, na hivi tunafika katika ukingoni, katika muda wa kuelekea nyumbani kwetu sisi wote. Tunaomba pamoja nasi katika usafiri wote, wale ambao watakaochukua gari, ambao watakaochukua treni, uende kuwaongoza nyumbani kwao wapate amani na amani mbele ya Bwana Yesu Kristo. Kuomba ni kwetu, kutenda ni kwako. Tunaamini pamoja nasi njiani yote mzima. Kupitia jina Yesu tunaomba sababu ya Nazareti. Amen.
Amen. Basi twende na amani ya Yesu. Na Mungu awabariki, muwe na wiki njema.